Belle 9 ni moja kati ya wasanii nguli wa muziki wa Bongo Flava. Wameanza game kitambo, walikuwa kwenye game ya Bongo Flava kitambo, lakini anaonekana kwa sasa hivi ni kama game inamkataa na game inamshinda kutokana na kiki ambacho tunakiona kwa sasa hivi. Anatoa ngoma kali ambazo pengine zingeweza kutrend na vitu vingine, lakini haziendi sehemu yoyote. Hivi karibuni ngoma yake ya mwisho kabisa ambayo ametoa ni ngoma ambayo imeenda kwa kusuasua sana katika mtandao wa YouTube. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hii ngoma haijafika hata views 100,000 na ina zaidi ya nafikiri mwezi, ina zaidi ya mwezi mpaka sasa hivi, lakini haijafikisha hata views 100,000. Kitu ambacho ni surprising kwa msanii mkubwa kama Belle 9 ambaye ameshiriki katika majukwaa mbalimbali, ametoa ngoma kali ambazo pengine zilikuwa zina hit, ngoma kama Diagambe, ngoma kibao, ana ngoma fulani inaitwa Wanitamani, ana ngoma nyingi ambazo amefanya kwenye game hii ya Bongo Flava. So ni kitu ambacho kinashangaza zaidi kuona mashabiki wanamweka pembeni kwenye list ya watu ambao wanafuatiliwa zaidi. Sidhani kama ni promotion ambayo anaifanya yeye mwenyewe au ni hating tu za mashabiki na vitu vingine. Lakini ninavyojua mashabiki hawamkatai mtu, wewe mwenyewe unavyo convince tu na ngoma zako na vitu vingine, promotions, hata kama ngoma ni mbaya, we just trying to push ili mashabiki waweze kuelewa. So imeonekana kufanyika na wasanii wakubwa sasa hivi, ngoma za kawaida lakini zinaenda sana, zinapokelewa na vitu vingine, ma TikTok mawapi. So I mean, Belle 9 anatakiwa kujitafakari juu ya hili. Wewe unazungumziaje game ya sasa hivi inaendana na watu kama Belle 9 ama unaona vipi? Hii ni Sponsor Updates, bye bye.